Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, sifa za mwalimu ziangaliwe, pia agusia mitaala, ukaguzi mitihani. Habari naendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika mwendo kasi Gongo la Mboto mbioni, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika umeme ulioongezwa Kinyerezi 1 rasmi Desemba, habari katika ukurasa wa 4. Kura ya ndio kupitisha bajeti wiki hii, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Wahifadhi wapongeza uwekaji mipaka Loliondo, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo ni wakutanishwa na wazazi baada ya kupoteana miaka, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni 12 walalamika kuteswa polisi, wadai kupigwa na nyaya, bapa za mapanga, RPC akiri kuwashikilia, akana polisi kuwatesa. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia, ajira za kudumu zinafanya wabweteke. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema CUF wahoji bajeti kukosa fungu la katiba mpya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo ni mapito ya Sabaya katika utumishi kuzikabili kesi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Othman ataka chombo kupima utendaji SUK. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwananchi likiandika wafuasi wa Askofu Mwaikali njia panda. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu leo ni Samia aibu mkoa wangu kuwa wa mwisho ufaulu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Wanafunzi wanne wafariki kwenye bodaboda inayodaiwa kuwazimwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Chadema yagogea wabunge kupanda gharama za maisha. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wamiliki maduka dawa muhimu walalamika kuhamishiwa nje ya mji. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Huku gazeti Nipashe yaliyomo limeandika ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wakuu sekondari za serikali waonywa michango. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nipashe yasaidia mtoto mwenye kichwa kikubwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 9 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba yaonyesha ukubwa wake CAF. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni bajeti ya chanwa. Profesa Lipumba adai ina upungufu kuliko zote zilizopita. John Mnyika aibua mambo mazito. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika elimu bure paswa kichwa, baadhi ya shule zachangisha wazazi hadi 80,000. RC Mtaka aibua jambo Dodoma. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Kishindo cha Askofu Dr. Mwaikali chaanza KKAM. Askofu Mwakyolile akimbiwa na waumini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Raia Mwema ni utata kampuni ya umma ya Meko. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Rais Samia tusizalishe panyarodi wanasumbua. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Babu Duni Haji atoa siri nzito. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maboresho ya elimu. Rais Samia atoa maagizo manne Zanzibar, asisitiza umuhimu wa kuwepo taasisi na wadau watakaoshirikiana na serikali kutatua changamoto sekta ya elimu.
aridhishwa na mabadiliko makubwa yaliyopangwa kuhakikisha sekta hiyo inafanya vizuri visiwani humo. Azindua taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation ambayo inalenga kuwasaidia wanawake vijana kielimu na kiuchumi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. TMA yatahadharisha upepo mkali siku 3. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Atupwa jela miaka 20 kwa kumlawiti mtoto. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Mwakyembe awafunda kidato cha 4 6. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi asisitiza matumizi ya EFD. Chiligati azipa jukumu kamati za siasa CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumatatu leo ni Samia aimwagia sifa taasisi ya MIF Zanzibar, ashauri mabadiliko mitaala ya elimu, ataka changamoto zilizopo zitatuliwe. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Majaliwa atoa agizo migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa pili. Lori laua wanafunzi wanne Mapinga wakiwa katika pikipiki, habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3, ikisema miili yaharibika vibaya, watatu wazikwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Tanzania Leo limeandika daraja la Kigamboni laingiza bilioni 66.86, habari katika ukurasa wa pili. Mbatia wenzake wakimbilia polisi da, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, huku gazeti Tanzania Leo likiandika Zanzibar kuanzisha mfuko wa hija, Rais Mwinyi awapongeza mahujaji, asisitiza umoja. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, utatuzi changamoto elimu unahitaji ushirikiano, apongeza juhudi za SMZ MIF kuimarisha sekta ya elimu, aomba wadau wa elimu kutoa mchango wao. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Polisi washikilia mabasi yanayokiuka sheria. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhifadhi bahari muhimu kwa uvuvi endelevu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wamiliki viwanda wapeni ajira wahitimu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Hemedi haimiza matumizi mashine za kielektroniki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ataka mabadiliko mfumo wa elimu Zanzibar, sifa za walimu wanaoajiriwa, utungaji mitihani na uwezeshaji wakaguzi wa elimu vizingatiwe, awageukia wazazi na kuwataka wawasaidie watoto wao kupata muda wa kujisomea. Habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Tanzania na Norway zaweka msisitizo kukuza diplomasia ya uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Vipimo vya sickle cell kupatikana katika vituo vyote vya afya nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Halmashauri kuu CCM mkoa wa Dodoma yakutana kumpongeza Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako upata nakala yako liuweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kocha mpya Simba ni huyu hapa, Mslovakia mzoefu wa Afrika ameinoa timu mpya ya Bwaria, striker mwingine asaini miwili. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi amvuta Msuva Yanga, ataka acheze na Aziz Ki, Job anogewa na rekodi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika tetesi Bongo Lamine arejesha majeshi Bongo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkali wa mabao asaini Azam FC. Lusajo atafutiwa pacha na Mungu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika msome Edo, tetesi za usajili Ulaya, hadithi tamu ya kivuli, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kazi zimeanza Mtoko wa Arsenal EPL, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika ratiba hapa ni TPL leo Jumatatu Namungo versus Coastal Union saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mziki wa Simba mpya usipime, Mo Dewji hataki masihara, heshima itarudi msimu ujao, jiandaeni kuteseka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Kambole aomba jezi namba 7 Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi kumvuta beki Mkongo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaingia chimbo kusaka mbadala wa Bwalya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Champion likiandika kikosi hapa cha kinachotarajiwa cha Simba ambacho yupo Aishi Manula, Shabalala, Nsabiyumva, Inonga Kapombe, Agban, Firi, Kanoti, Okra, Monzoki pamoja na Chama. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili likiandika Simon Msuva aingilia vita ya Mayele Mpole, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.